Mr. Speaker Sir, kwanza nashukuru Seneti kwa kuweza kufanya kazi ambayo Wakenya wengi walikuwa wanatarajia. Kwa saa hizi Wakenya hawahitaji barabara, Wakenya hawahitaji chochote. Kile ambacho Wakenya walikuwa wanahitaji tu ni kuhakikisha kwamba the Deputy President Rigathi Gachagua is out of the way. Na mkumbuke ya kwamba SHA ndio hii, Wakenya hata wanasema wameacha kugonjeka kwa sababu wao watakuwa wanalipa tu hiyo SHA, lakini hawatakuwa wanaenda hospitali, na hata in case wakienda hospitalini watakuwa wanatumia pesa zao wenyewe. Mr. Speaker Sir, kuna mambo ambayo sisi kama wabunge tunahitaji kushughulikia. Jambo la kwanza, tunahitaji kuchagua mwenzetu ambaye tutakuwa tunashughulikia mambo ya wananchi. Kama kuna mwananchi ako na shamba ambalo halina kazi, sisi kama wabunge, sisi kama serikali tutamsaidia kuweka hilo shamba, na hata akijaribu kupiga kelele tutamwambia kwamba hii ni kwa ajili na manufaa ya Wakenya. Mr. Speaker Sir, nasikia wengine wanasema hapa ati ya kwamba kuna bill ambayo inataka kupitishwa ya kupanda ndengu ama hizi vitu zingine. Mimi nataka tu kuhakikisha Wakenya kwamba hawahitaji kupanda ndengu kwa sababu ndengu hata si chakula cha maana, na kama kuna license yafaa walipie, basi license si pesa kidogo na si pesa mingi. Hizo ni pesa ambazo wenyewe wanaweza waka afford. Pia Mr. Speaker Sir, nataka kushukuru rais wetu kwa kuwa najua tunataka kumwongezea presidential term limit, na tukimwongezea presidential term limit, najua pia sisi kama wabunge pia nasi tutajiongezea hapo hivyo. Alafu pia Mr. Speaker Sir, nataka kuhakikisha ya kwamba mshahara wake rais unaongezwa, yani presidential salary ama salary ya rais iongezwe. Na ukumbuke ya kwamba mtukufu Mr. Speaker Sir, salary ya president ikiongezwa, pia sisi nao wabunge yafaa pia nao tuongezwe, kwa sababu sisi ndio tunahakikisha ya kwamba rais anaishi na kufanya kazi yake vizuri. Na hata akitaka kwenda ng'ambo siku yoyote, Mr. Speaker Sir, rais ana freedom ya kwenda kokote, na akienda anahakikisha kwamba deputy president mwenye amebaki na akishikilia nchi pia naye ako ngangari kabisa. Na in case hawa vijana wa Gen Z watajaribu kuleta vugu na zogo zogo yoyote, Mr. Speaker Sir, tunaomba polisi waweze kukabiliana nao vizuri hadi wenyewe wafurahie kazi yetu. Na nikimalizia Mr. Speaker Sir, nataka kuhakikishia Wakenya wote ya kwamba SHA is very important na yafaa walipe, hata kama hawaendi hospitalini yafaa walipe, na in case mtu yoyote anahitaji hiyo huduma ya SHA si lazima aipate, kwa sababu SHA siyo yao, SHA ni yetu tu. Maana hata tuseme MP, senator ambaye ni mwanamke na aende hospitali kujifungua, basi yafaa SHA iweze kumhudumia vizuri kabisa na iweze kuwapa pesa mingi ambazo zitawajiri ama zitawanufaisha pale hospitalini. Ni hayo tu Mr. Speaker sana, asante sana na Mungu abariki Kenya yetu.